MSETO Plus ya leo Septemba 10, 2025 iko tayari kwa ajili yako mtazamaji wa Nukta TV. Dakika kadhaa tu za kutizama habari mseto kutoka pembe tofauti za ulimwengu. Msomaji ni Sawa Ngumbi, nyuma ya kamera ni Gula Gustav. Twenzetu. Tanzania imeorodheshwa kuwa miongoni mwa nchi zinazotazamiwa kutoka katika kundi la nchi masikini na kuwa nchi inayoendelea, hatua iliyochangiwa na maendeleo ya kasi katika sekta mbalimbali ikiwemo ya usafirishaji. Uamuzi huu uliofanywa na Kamati ya Sera za Maendeleo ya Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la biashara na maendeleo ya Umoja wa Kimataifa UNCTAD utaifanya Tanzania kukuza hadhi yake na ushawishi wa kisiasa katika majukwaa ya kimataifa. Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha Dr. Natu Mwamba aliyekuwa akizungumza wakati wa mkutano wa awali wa tathmini ya nchi kutoka nchi masikini kwenda nchi inayoendelea amesema uamuzi huo umetokana na maendeleo ya kiuchumi na kijamii yaliyopatikana nchini katika kipindi cha miongo miwili iliyopita. Hata hivyo, hii si mara ya kwanza kwa Tanzania kufikia mafanikio makubwa ya kiuchumi. Mwaka 2020 Benki ya Dunia iliorodhesha Tanzania katika orodha ya nchi za uchumi wa kipato cha kati cha chini miaka mitano kabla ya kutimia kwa malengo yaliyojiwekea.
Tanzania has made a remarkable progress in economic and social development over the past 2 decades through sustained macroeconomic stability.
Tanzania imeungana na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya kuzuia kujiua duniani ambayo hufanyika kila mwaka siku kama ya leo, yaani Septemba 10, ikiwa na lengo la kuongeza uelewa, kuhamasisha mshikamano wa kijamii na kulinda afya ya akili ya wananchi. Tanzania hufanya maadhimisho haya kila mwaka, ambapo kwa mwaka 2025 kauli mbiu ni kuleta matumaini kupitia vitendo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mganga mkuu wa serikali Dr. Grace Magembe leo, kauli mbiu hiyo inalenga kuwahimiza wananchi kushirikiana na familia, marafiki, wahudumu wa afya pamoja na viongozi wa dini na siasa kupunguza vifo vinavyotokana na kujiua. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, kila sekunde 40 mtu mmoja duniani hujitoa uhai, ambapo ni sawa na takriban watu 800,000 kila mwaka. WHO inabainisha kuwa kujiua kumeendelea kwa sababu kuu ya vifo kwa vijana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 29, huku kwa kila kifo kimoja kukiwa na majaribio mengine yasiyopungua 40. Wizara ya Afya imesisitiza kuwa mawazo kujiua yanaweza kumpata mtu yoyote bila kujali umri au nafasi aliyonayo kwenye jamii, ikieleza kuwa watu wanaoteseka kisaikolojia wanahitaji msaada na mazingira salama ya kuongea bila kuhukumiwa. Hata hivyo, Wizara ya Afya imeeleza kuwa inaendelea kuchukua hatua kadhaa za mapambano dhidi ya tatizo la afya ya akili, ikiwemo kuimarisha huduma za ushauri na saha kwenye vituo vya afya, kuanzisha dawati la msaada wa kisaikolojia kupitia simu namba 199 bila malipo na ujumbe mfupi kwenda namba 15061, pamoja na kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya. Rais wa Marekani Donald Trump amesema hajafurahishwa na hatua ya Israel ya kuwashambulia maafisa wa Hamas nchini Qatar jana Jumanne. Kama ilivyo kwa Israel, Qatar nayo ni mshirika wa karibu wa Marekani na ndiyo mpatanishi muhimu katika mazungumzo baina ya Israel na Hamas katika kutafuta njia ya kufikia mwisho wa vita huko Gaza. Trump ameongeza kwamba uamuzi huo ulifanywa na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na kwamba Marekani haikushirikishwa katika mipango ya shambulizi hilo. Mataifa mengine ikiwemo China, Ujerumani na Ufaransa yameeleza pia wasiwasi wao kuhusu tukio hilo, yakilitaja kwamba halikubaliki. Kwa upande wake, Qatar imelaani shambulizi hilo la Israel lililofanyika jana Septemba 9 na kulenga viongozi wa Hamas mjini Doha, ambapo watu 6 wameuawa, na Qatar imesema shambulizi hilo lilihusisha makombora yaliyopenya bila kutambuliwa na mifumo yake ya ulinzi. Miongoni mwa waliouawa ni mtoto wa kiongozi wa mazungumzo wa Hamas Khalil Al-Haya pamoja na walinzi wake kadhaa na askari wa usalama wa Qatar. Mwisho wa Mseto Plus leo Septemba 10. Asante kwa kuitegea sikio na kuitizama. Tukutane wakati mwingine. Mimi ni Esau Ezra Ngumbi, nyuma kamera ni Gula Gustav. Mpaka wakati mwingine, bye bye.